Yes, e bwana, mwaka 2024 umeendelea kuwa mwaka mzuri sana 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 kuna kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na hii ni kutokana na yale maandalizi ama yale mabalaa ambayo tayari wasanii wetu wameanza kuyaachia, ikiwa ni mwanzoni tu mwa mwaka, ni mwezi wa kwanza huu unakaribia kuumaliza, lakini tayari tumeshaona magoma yamefumuliwa, plans zinaonekana na vitu vingi sana vinaendelea kupop up. Lakini hii ni kumuhusu K2ga, msanii wa Kings Music Records CEO mwenye Alikiba, ambaye of course amekuwa na wakati mzuri sana kwa tangu amesainiwa, lakini alikuwa kusuasua hapo katikati, na this time around anakuja na jambo kubwa sana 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 katika muziki wake. Na ni jambo lipi hilo? Niko hapa kujuza hayo yote, na kwanza kabla ya kuanza nikaribishe wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo tutakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na mwendelezo chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea katika haya mastori ambayo tunakuletea hapa hapa kupitia The Highlands Creation East Africa, ukiwa nami Southboy. Hakikisha una like hapo chini, lakini pia hakikisha unatoa comment yako ili tuende sawa. Now, tukimzungumzia K2ga, msanii kutoka music label ya hapa Tanzania ambayo inafanya vizuri kabisa, Kings Music Records, ni mmoja ya wasanii ambao kipaji chake of course no doubt ni msanii mzuri sana ambaye anaimba vizuri sana, lakini ingawa kuna ule ufananishwaji wa sauti yake pamoja na njia zake za kuimba zikifananishwa na bosi wake ambaye ni Alikiba, lakini still bado hiyo haijamkwamisha, na of course amejaribu siku hadi siku kujipambanua na kujaribu kujitafuta yeye mwenyewe kama mwenyewe, ingawa of course at the end of the day bado ataendelea kusound kama Alikiba kwa sababu ni watu ambao wana hang out pamoja na vitu vingine kama hivyo. So K2ga na jambo kubwa ambalo linaelekea kutokea mwaka huu wa 2024, na jambo hilo sio jambo jingine bali ni release ya albamu yake ya kwanza kabisa yeye kama msanii, na of course kutoka Kings Music Records. Ni muda mchache umepita tangu K2ga atuweke wazi ya kwamba kuna ujio wa albamu yake kubwa kabisa kwa mwaka huu wa 2024 ambao ametujuza kwamba kutakuwa kuna collab za kutosha, lakini pia atajaribu pia kwenda international. So kuna vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa tutarajie kutoka kwa album hii mpya kabisa ya K2ga ambayo jina hajatuambia, lakini pia hata release date hajatuambia, lakini bado kumekuwa kuna maswali mengi, na moja ya maswali ambayo amekuwa akiulizwa K2ga ambayo ametengeneza topic ni kuhusiana na swala zima la collab yake yeye pamoja na Alikiba. Kama ambavyo tunajua, Alikiba amefanya collabs nyingi sana na wasanii wa Kings Music Records. Tukirudi nyuma tangu lebo inaanza, tunakumbuka ashafanya collab na wasanii wake kama Kili pamoja na Shidi ambao washaondoka. Kila mtu alikuwa anamiliki collab ya Alikiba, lakini pia Tommy Flavour pia naye alivyoingia alitambulishwa na collab yake ya Omukwano pamoja na Alikiba, na pia ikafanya vizuri sana bonge moja la collab kali sana till to date. Abdukiba of course unajua since way back, bado anaendelea kufanya collab pamoja, lakini ni wasanii wawili tu ambao hawajafanikiwa kufanya collab personally na Alikiba. Zipo nyimbo ambazo wameimba pamoja, kuna La La La, Ndombolona, ngoma zingine za Kings Music ambazo alikuwa akiimba huko nyuma. Wasanii ambao walikuwepo walifanikiwa kufanya naye K2ga akiwemo, lakini this time around tumeona demand imeibuka upya, demand ya ngoma ya Alikiba pamoja na K2ga, jambo ambalo limekuwa likisubiriwa kwa muda mrefu sana sana sana, na hii ni kutokana na uimbaji wa watu hao wawili, lakini pia chemistry walionao baina ya watu wawili ambao inaaminiwa ya kwamba itatoka bonge moja ya collaboration kati ya wasanii hawa wawili. Demand imekuwa kubwa kama ambavyo tumezungumza hapa, lakini uhitaji wa album hii kwa collab hii ambayo inaenda kutoka, nadhani album hii ina uhitaji mkubwa sana wa hii collab. Why? Kwa sababu ni kitu ambacho kimesubiriwa kwa hamu sana, lakini pia kwa maoni yangu mimi nadhani inaweza ikaipush sana hii album. Why? Kwa sababu mziki huu ukipatikana collab hii ikipatikana ndani ya album hiyo, that means kwamba album hiyo ita pop up na of course itafanya vizuri sana. Sitaki ku undermine ama kukisuppress kipaji cha K2ga kutokana na uandishi wake, uimbaji wake. Ni mwimbaji mzuri lakini pia ni mwandishi bora sana. Lakini nadhani hiyo collab itaongeza value kubwa sana katika hiyo album. Why? Kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu na ni kitu ambacho yani ni ile bidhaa ambayo unahitaji tu wewe kuitoa, tayari una soko la kutosha, una soko kubwa sana, na of course hiyo bidhaa iko on demand, inasubiriwa, so ni wewe tu kuiachia. So je, K2ga atalifanyia hilo ama hatalifanyia hilo? Alipoulizwa katika interviews kadhaa ambazo amezifanya hivi karibuni, hajaweka wazi ya kwamba collab ya Alikiba itakuwepo ama itakuwepo, lakini kutokana na ukaribu na videos ambazo tumekuwa tukiziona, huenda kukawa tayari kuna jambo ambalo linaweza likatokea kati ya collab ya Alikiba pamoja na K2ga. So bado hatuja confirm hilo, lakini of course Habari hiyo ikiwa confirmed hapa hapa kupitia The Highlands Creation East Africa, ukiwa nami Southboy unaweza ukaipata. Lakini so far ni Vanilla tu ambaye bado hajafanya collab na Alikiba, na yeye alipoulizwa kuhusiana na swala hilo alisema anatamani sana kufanya collab hiyo, lakini kwa sasa hivi tusitegemee kutoka kwa collab ya Vanilla pamoja na Alikiba. Why? Majibu aliyotoa Vanilla Music ni kwamba anadhani muda wake bado haujafika kufanya collab na Alikiba, lakini pia anahitaji afike levels nzuri za muziki wake ndipo hapo atakapoweza kufanya collab na Alikiba. So that's what's up kuhusiana na Vanilla Music. Lakini kwa K2ga huenda tukategemea collab katika album hii ama tukapigwa chini, na of course hiyo itaweza kumsaidia sana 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 K2ga kuipasha album yake. And that's what's up kuhusiana na story ya Alikiba inayomhusu K2ga kuhusiana na swala zima la kurelease collab ya Alikiba pamoja na K2ga. Je, tupa maoni yako hapo chini, unadhani itakuwa kubwa, itakuwa ndogo, itakuwaje? Drop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kulike pamoja na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na endelea kukaribisha tu kama bado haujasubscribe hapa, tafadhali fanya hivyo na tuendelee kustick na sisi hapa hapa kupitia The Highlands Creation East Africa. Thank you so much kwa kusikiliza hii tena.